Sio mrefu Jonathan Sowah inasemekana amefukuzwa kambini kwa utovu wa nidhamu. Kocha Steve Barker hajaridhishwa na nidhamu ya Jonathan Sowah na ameondolewa huko Dodoma.
Ya taarifa hii niliipata tangu juzi na niliambiwa ili uamini hautamuona kwenye mchezo wa leo. Siku ambayo Simba ilicheza na imetoka kucheza juzi hapa. Imeshinda 2 Prisons. Niliambiwa hutamuona. Ile nyingine si hukumuona.
Yes.
Na hii pia hutamuona. Nikataka kuamini. Jana nimepiga simu kwa baadhi ya watu ambao wako karibu na Sowah. Ni kweli walionana naye, kitu ambacho ni kigumu kwa sasa hivi.
kumuona
Kuna mechi moja imebaki ya kesho kuelekea dabi, ni ngumu. Na story ambazo zinaendelea ambazo sio rasmi na siwezi kuzithibitisha kwamba Sowah amekuwa ni mtu mwenye ushawishi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kambini.
kwa wachezaji Ushawishi au mzuri.
Kwa wanaamini
Kuna ushawishi ambao unajenga.
Ametoka Singida kwa watu wameconnect doti.
Ushawishi wa aina gani?
Kwamba ule kupewa pewa bure nako huku msikupende sana, mtakuja mtamchunguza pia kibabage hivyo hivyo, mtaenda tena mtamtafuta Chama kajificha wapi. So watu wana connect doti hizo wakihofia viashiria vya rushwa, wengine wakiashiria ushawishi kwamba bwana hawa tunawadai bonus mwaka jana ulilipwa, hapana. Ikawaje unalipwa lini? Hivyo. Kwa sababu bonus haudai FIFA. Ila mshahara utadai FIFA. Kwa hiyo unavyosemekana ile Simba ambao unaona watu wengi waliondoka ile. Wengi walizira kwa sababu wanadai marumbukizi mengi ya bonus.
Bonus zao.
Kwa ndio maana nikakwambia kwa sababu hawakuplay fair viongozi, umeshindwa kumaintain kikosi, ukafanya ubabe, wachezaji wakafanyaje? Wakaondoka. Hakuna mchezaji amefika fainali kwa mafanikio hayo akavaa medali akawa na hamu ya kuondoka kwenye hiyo club. Atakuwa na hamu ya kutaka kuachieve zaidi.
Zaidi.
Nianze tena. Duniani mchezaji amefika fainali, anatritiwa vizuri, analipwa mshahara wake vizuri. Kama Fadlu Davids alikuwa na mkataba wa chini, kwa wangemboreshea, akaona amani kwenye club. Hakuna vitu vya ajabu ajabu, masikilizano yapo, hakuna vijembe vya Insta. Tajiri anaenda anatengeneza clip, content creator, tajiri content creator. Sasa Matole atakuwa nani? Au Ndalo? Sasa vitu kama hivyo watu wanaangalia hapa amani yangu ya maisha yangu. Mtu kama yule Jean Charles yao yule ni potential mwa Ivory Coast. Top scorer, midfield amekuwa top scorer. Anaona kabisa hapa hamna amani. Ushafika finali, achievement iliyobaki sikuwa ni bingwa. Unaweza kaondoka wewe? Kwa haraka tu tuulizane.
Ni ngumu.
Yes. Kwa hiyo inaleta sintofahamu na hivyo imeshindikana kumbakiza Sowah kuonekana na nidhamu, na makocha wa Afrika Kusini wana misimamo. Ameweka msimamo wake inavyosemekana kwamba kama atabaki huyu basi mimi narudi Afrika Kusini.
Inabadilika.
Aura na mwenzie nani?
Anicet Oura
Ishia hapo wawili hao. Hao ndio wanaocheza winga, washambuliaji wa pembeni. Hao walikuwa wamekuja Januari. Januari ya 2025 kaja Elia Mpanzu Kibinini pale, wamefikia uwezo wa Kibisawala alioonesha Januari mpaka ligi inaisha. Tuanzeni hapo kikao.
Hawa wachezaji Anicet Oura
naanza tena. Alivyokuja Elia akaungana na timu mpaka fainali. Na Simba ambayo ilikuwa inaachia ubingwa mechi 5 6, Yanga abeba ubingwa kabla mpaka kufika mwisho. Kiwango cha Elia Mpanzu Januari alivyokuja na hawa kina Aura, kiwango cha nani kilikuwa kinatetemesha nchi kumfananisha na Pacome? Very simple question.
Kumzamisha na Pacome ilikuwa ni Mpanzu.
Ni balaa eh?
Yes, walikuwa wanafananisha na Pacome.
Yuko wapi?
Mpanzu. Yupo.
Hajui mpira.
Hapana.
Sasa shida nini?
Kiwango kimeshuka.
Hajashuka. Mmeondoa ile backbone yao.
Kwa Mpanzu kiwango hakijashuka.
Ameshuka wapi? Ameshukaje yani? Ameshukaje kacheza mpaka mwisho ligi inaisha? Yaani inashukaje kwenye? Yaani alishuka wapi?
Performance inaonekana.
Hapana, hawapo wenzie. Timu ni chemistry. Huna Shabalala. Alikuwa anacheza Mpanzu alikuwa anacheza nani huku kushoto?
Nimekuelewa.
Guys, Shabalala alikuwa anacheza samani, weka pause. Naomba tuwaombee hawa tuzimie, tuna rekodi kidogo. Msimu uliopita alikuja Januari 25. Ilikuja Disemba akasubiri subiri muda ufike akaanza kucheza, si ndio?
Yes.
Performance ya Elia Mpanzu Kibisawala na performance ya Aura.
Anicet Oura.
Yupi ambaye Ilikuwa ni threat kwenye ligi yetu mpaka kufika kumfananisha na Pacome?
Ilikuwa ya Mpanzu.
Thank you very much indeed. Elia Mpanzu Kibi Sawala namba 8 yake, namba 10 yake alikuwa nani? Jean Charles Ahoua. Namba 8 yake Fabrice Luamba Ngoma. Namba 3 yake ni Shabalala. Wako wapi hawa? Sasa Elia atadeliver vipi? Yaani kuna chemist namba 3 na namba 11, namba 2 na namba 7. Shomari mwenzie Kibu Dennis. Si ndio maana waliendelea kucheza. Huyu hayupo mwenzie alikuwa anasababisha ubora wake. Namba 8 yake alikuwa anamlisha mipira Fabrice Luamba Ngoma hayupo. Namba 9 yake haipo, namba 10 yake haipo, hayupo Ateba, hayupo nani Steven Desse Mukwala, hayupo Jean Charles Ahoua, hayupo Fabrice. Sasa jamani, kiwango hakishuki hivyo. Duniani kiwango hakishuki hivyo. Chemistry H2O is equal to water. Yaani bila H ile O haiwezi kuwa water na O bila H haiwezi kuwa water. Chemistry. Jamani, formula. Watu wa mpira tusaidieni na nyinyi kuzungumza nao mashabiki, tunajua wana kiu ya kuona mafanikio. Simba haijafeli kwenye pichi mwaka jana.
Simba haijafeli
Kwenye pichi mwaka jana haijafeli, imetoka mshindi wa tatu imekuwa bingwa, imekuwa mshindi wa pili. Kutoka Simba inaachia ubingwa mechi 5 mpaka wameenda toe to toe na Yanga mpaka mechi ya mwisho. Kutoka mwaka robo mpaka fainali shirikisho, kutoka watoe kipa bora mpaka wamemtoa Kamara, kutoka watoe top scorer wamemtoa Jean Charles Ahoua, kutoka wana tuzo moja ya kocha bora mpaka tuzo 3 Fadlu alipata mwaka jana. Haikufeli, kaondoka Fadlu sio kigezo, kwa sababu hata Yanga ilitengeneza hiyo project, akaondoka Nabi akaingia Gamondi akaendesha project. Guys,
Kwa sasa hivi tunaenda kuzungumza, tunaelekea Kariakoo Derby. Tumeshuhudia vilabu vyote hivi viwili, Simba pamoja na Yanga, maingizo mapya.
Hapo kwenye kikosi cha Simba. Justin, kikosi cha Simba kuna baadhi ya watu wanaona kama Simba baadhi ya wachezaji wameanza kudeliver. Kwa mfano mtu kama Libasse Gueye, kuna mtu kama Anicet Oura, wanaona kama ni watu ambao wameingia kwenye kikosi moja kwa moja kwenye kikosi na wamedeliver kile ambacho mashabiki wanategemea. Labda kwa wewe unaweza kutofautiana nao kwenye engo gani ama unaweza kuungana nao mkono kwenye engo gani?
Hakuna mchezaji ambaye ameingia Simba kudeliver. Tunarudi nyuma. Yani hiyo kazi bure unaniuliza Baraka, nimeshaanza kuelezea kwamba Aura, Anicet, si ndio? Libasse Gueye na Elia Mpanzu Kibi Sawala wote wameingia Januari. Wametofautiana vipindi na wote wanacheza viungo washambuliaji kutoka pembeni. Katika hao watatu nani hatari? Mmenijibu Elia Mpanzu Kibi Sawala ni threat kwenye ligi yetu alivyoingia Januari mwaka jana. We good. Tuko tayari?
Tuko tayari.
Sasa Elia Mpanzu shida nini?
Umeshaelezea.
Uongozi mbovu uliachia wachezaji waliokuwa wanafanya kutengeneza hiyo bond, ushirikiano na nani? Na Elia Mpanzu nini pale Kibi Sawala. Namba 3 wake hayupo. Yeye kwa anacheza namba 11 ambaye ni Shabalala. Kiongozi mzuri uwanjani, football mind, uwezo wa kumchezesha Elia Mpanzu, kumfanya calmness, kumsaidia kukaba, kumsaidia kushambulia. Namba 8 yake Fabrice Luamba Ngoma hayupo. Haya, toka hapo. Namba 10 yake Jean Charles Ahoua hayupo. We good?
Yes.
Haya. Namba 9 yake Ateba hayupo. Ambaye asipocheza Ateba anacheza nani? Steven Desse Mukwala hayupo.
Wote hawapo.
Alivyoanza msimu huu Kibu Dennis alipata msiba. Winga mwenzie Machacha alikuwa achezi. Sasa ubora wa Elia Mpanzu unauona wapi? Mpira wa miguu sio boxing. Mpira wa miguu sio karata. Mpira wa miguu sio tennis. Sio kama naeleweka.
Unaeleweka.
Mpira wa miguu unahitaji watu washirikiane. Wenzie hawapo. Waliomfanya alideliver straight forward. Hapa naeleweka.
Unaeleweka.
Kwa chachu kubwa sio kuwepo kwa Elia, Aura, sijui Anicet huyo au Libasse Gueye. Wamedeliver, thanks, wachezaji bora kabisa. Hata mwaka jana yule hivi huyu namba 8 ni nani anaitwa?
Loemba.
Luemba.
Ino Loemba.
Ana ball handle na mindset aliyokuwa nayo Mavambo. Hivi guys, mnamjua Mavambo vizuri? Mavambo hajafeli Simba. Ni form ya Fabrice Luamba Ngoma, calmness, exposure, experience ya kuituliza Simba eneo la kati, kucommand team Iendeje kwenye mashambulizi. Ilimfanya kocha Fadlu aone nina kiongozi wapi ndani ya uwanja, na ndio maana alipewa hadi baji ile, alikuwa anasaidia kama kapteni msaidizi. We got ambao sasa hivi amenyang'anywa Shomari, kapewa mtu mwenye akili Rushine. I ain't say kwamba Kapombe hana akili, ila makocha wanapenda advantage ya watu wenye akili za ziada zaidi. Ndio maana Rushine anapewa kitambaa, ni kiongozi.
Na amedeserve.
Ha, kabisa. Yani kiongozi hataki kuitwa kiongozi, anaonesha. Sio kama naeleweka.
Unaelewa.
So kwangu mimi naamini wachezaji waliokuja ni bora, wana deliver yes, wanachokiongeza alichouliza Baraka kwamba mashabiki wako sahihi, lakini hawajafikia ubora wa Elia Mpanzu Kibi Sawala.
Matumaini.
Ndio maana hawa bado hatujawaita nani wanamfikia Pacome.
Pacome.
Yule alivyofika tu mechi mbili kwamba una Pacome nani balaa.
Tayari umezungumza vizuri JUSTINE KESSY kuhusiana na ubora ambao unaendelea kuimarika kwa kikosi cha Simba, lakini pia umegusia Young Africans namna ambavyo kocha wao Pedro anavyochezesha timu. Kuelekea Kariakoo Derby, unaitazama vipi? Tunaenda kushuhudia Kariakoo Derby ya aina gani?
Yenye ushindani, kwa sababu dabi ni dabi, tension itakuwa kubwa. Tayari umeshaanza kuona mambo ya nje ya uwanja yanavyojitokeza, huyu kamsema huyu kanini. Mi kwangu sio vitu vyangu hivyo. Mi naamini wale wana nafasi yao. Kwanza hiyo ni kutengeneza awareness. Yaani hapa sasa kila mtu anafikiria yani itakuwaje.
Kila mtu anaipata
Huyu yani ndo kazi zake hizo.
Ni propaganda.
Bingwa wa propaganda nchini katika top 3 Haji Sunday Manara yumo.
Bingwa propaganda.
Top 3 nchi Haji Sunday Manara yupo.
Pamoja naye.
Si, top 3, si I say yeye ni namba 3, nimesema top 3. Hao wengine na waacha kwa sababu kuna wanasiasa siwezi kuingilia huko.
Okay.
Unahisi inaweza kama Yanga
Si ndo kazi yake? Yaani sina ushahidi ndio, sina ushahidi sio. Ila kazi yake yeye ni propaganda.
Kwa hii haijaja bahati mbaya.
Kucheka. Yaani hapo sasa siku ambayo Ali Shabani Kamwe nafungua code akisema nina press, hakuna Mtanzania ambaye hatohakikisha yuko YouTube live kusubiri kinachotokea.
Kusubiri Ali anazungumza.
Yani it's a business. Ndio ukuaji huo. Mimi ndo napenda kiwanda kikue namna hiyo. Na mimi hapa kwa sababu kuna watu wanakula hiki chakula hapa. Naamini kupitia 5 S500 kupitia Matole au Mtanange, si ndio? Watu wasema hivi inawezekana eh? Ndio tofauti yangu mimi na ngonga ngongele wengine.
Ngonga.
Mimi siwezi kushabikia ugomvi wa watu wagombane. Unajua mtu anayefikiria wewe ukose baraka au ugombane ni mtu mwenye dhiki. Mimi ni fukara, sina kingi na maisha ya kawaida, ila sina dhiki.
Dhiki ni tafsiri nyingine
Dhiki ni yule mtu ambaye hana na hana matarajio ya kupata kokote, labda itokee kudra.
za Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi siishi kwa kudra. Mimi huwa nafanya jitihada na maarifa. So, yani wewe huwezi kutoka huko Baraka ulipotoka huko uje ufate kudra huko.
Unapenda kuziita ngoma ngengele.
Huko umefuata maarifa. Yani mimi nina maarifa. Kwa maarifa yangu na ibada nazozifanya, alhamdulillah, unajua Baraka, silali, naomba Mungu, na kipindi hiki cha Kwaresma ndio kinachosaidia mimi kupata, sio kudra. Yani naomba inavyopaswa.
Iendelee.
Ehe, kwa Mwenyezi Mungu humpa mtu anayeomba, Mwenyezi Mungu humpa mtu mwenye jitihada.
Anayefanya kazi
Ehe, asiyefanya kazi na unaona maagizo ya maandiko hayo.
asili.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi, namuomba Mungu na naamini sifurahii wagombane.
Huwezi kuwa katikati yao.
Na si sina hizo Sami na shida gani bro?
Kufanya kuta huku kuja huku. Nani mwenye nguvu?
Na hoja zinazotolewa ni za msingi kwa upande wako,
Nalala pazuri.
Justin K.
hoja ambazo zinatolewa.
Zote kwamba kwa mfano kama Haji Manara alisema yeye ni GOAT wa wasemaji, amebuni, alicreate kuboresha hii tasnia ya wasemaji na kila mtu alitamani kuona anasemea klabu fulani. Huwezi kumbeza hapo, na naamini kwa upeo alionao mfu kama Ali Kamwe, Ahmed Ali, Chuku Chuku, nani?
Amejali amekubali. Amejali amekubali jana.
Wote wanakubali. Mimi nishafanya interview na Ali Kamwe, anamsifia sana Haji Manara, ninayo interview. So inapofika wanavaana, mimi siwezi kuingilia kwa sababu hawanihusu wote. Huyu mmoja rafiki, huyu mmoja brother. Umeelewa eh? Siwezi kuingilia na naamini wapo kwenye majukumu yao. Yaani wanajua wanachokifanya na wanaamini hakuna hata anataka kugombana mwenzie pale.
Okay.
Mimi naamini hivyo kwa sababu mimi huwa niko positive. Wanajitambua, wanajua ni shughuli yao, wanachokitaka ndo hiki.
Yaani hapa sasa tunachambua eti watu kujibizana. Sasa wewe uchambuzi mimi nimesomea wapi?
Kama ile issue ya uwanja ilianza kuzungumzwa kwamba Yanga kwa nini Ally Kamwe alizungumzia issue ya uwanja, akazungumzia yeye badala ya bodi ya ligi. Tukaona ile issue ikazimwa ghafla na upepo wa watu wao wawili.
Aha.
Ndio maana naweza kwenye mtu anaweza kaunganisha doti akasema inawezekana JUSTINE KESSY akawa na hoja ya msingi kutokana na upepo ulivyobadilika.
Ni hivi, kuna fomu ya Yanga, kuna issue ilitoka uwanja ilikuja kuzima issue ya performance mbovu, klabu bingwa kutokufuzu. Jamani yaani wale ili wawepo pale inabidi wawe na hivyo vitu.
Iliibuliwa pale pale.
Hem, ngoja niambie, wewe umesoma habari na wewe Salome, wamefundisha kuna somo la kujadili watu wanaochambana.
Hakuna ile.
Hasa hapa mimi nachambua nini? Yaani mnaniambia mimi nichambue watu kuku.
No, tunazungumzia zile hoja ambazo zinawasilishwa
Hoja zao mimi nazichukua pale ni kuhusu kwamba ni msemaji aliyetengeneza historia. Yes. Sawa eh? Greatest of all time unaiweka pale.
Unakubali.
Hawa wamekuja kuimprove hiyo section, hiyo tasnia, hilo eneo kuja kuliboresha na kulifanya la kisasa. Yes, hata yeye pia anasifia wanachokifanya hawa wa sasa.
ame appreciate.
Umeelewa eh? Hata yeye pia Haji Sunday Manara amewahi sifia wale kina yule wa Kifaru na wengineo. Yes. So hizo ni improvement za hatua ambazo tunazipiga. Nilivyokuwa nachambua mimi JUSTINE KESSY 2022, sio JUSTINE KESSY wa 2026. Huyu wa sasa hivi shabiki wake mpaka Waziri Mkuu Mwigulu. Umeelewa eh? 2022 ilikuwa anashabikiwa na Ngonga Ngongele na Fudenge Kisokoro Kwinyo. Na hata mimi pia naangalia sasa hivi natakiwa niende upande upi, nivute nini, niangalie uchumi, niangalie soko likoje. Hizo ni biashara. Yaani mimi siwezi kuwagusa, ni maeneo yao. Umeelewa? Kwa hiyo alichokiongelea Haji ana maeneo yake yuko sahihi na hawezi kukufurahisha wote. Kuna pahala atawakwaza.
Na alisema
Na huku Ali anaweza akajibu, anaweza kufanya chochote, na yeye pia hawezi kufurahisha kila mtu, atawakwaza.
kuwafurahisha wote.
Ahmed Ally anajua kabisa hawa ili niwachongee, ngoja nimsifie Haji, nimkoleze Ali akajibu. Biashara za watu bro, hawa watu wote ni marafiki. Huyo Ally Kamwe na Ahmed Ally wana balaa kuliko wewe unavyohisi. Huku sasa nyinyi huku YouTube, Insta, kwenye comment ndio mnamalizana.
Mnamalizana.
Hawa watu wako kazini kwao, na wewe fanya kazi yako ya kushabikia, acha kutusi watu ndugu zangu. Kwanza mwezi mtukufu, pili Kwaresma, tatu ndugu yangu kuna sheria nchi hii. Mtusi mtu anakunyatia. Kuna siku mtu atakunyatia profile na picha zenu mmeziweka. Naishia hapa kwa ushauri huo.
Kariakoo Derby itamuliwa maeneo gani JUSTINE KESSY? Hasa wapi pata umani?
Kwanza faida walionayo Yanga ni mazoea ya kuifunga mara kwa mara Simba, na hazikuja bahati mbaya, kwa sababu mtu hawezi kukubahatisha mara sita.
Mara sita mfululizo. Mara sita.
Anakufunga huku anabeba na ubingwa, ana dominate mchezo. Pili, nyota wao wote wanaopatia matokeo wapo, wanaopatia matokeo wapo.
Wapi?
Ukimwondoa labda Aziz Ki ambaye aliondoka na mwaka jana kwenye 2-0 hakuwepo, ila Aucho alikuwepo.
Hakuwepo. Hakuwepo.
Tatu, taasisi hizi mbili zimekaa kibiashara, itaangaliwa nani ameandaa biashara yake vizuri.
Kwa namna gani?
Kuahidi bonus, muunganiko wa furaha huku juu na maelewano, hakuna migogoro.
Okay.
Huku leo nimeona tajiri amechukua article ya Haji Manara ya kwamba kuna kidudu mtu yuko Simba kuivuruga ya Haji Manara.
Kuna shot.
Kuna shot sio anatia shot, kaenda kaposti tena status.
Shot anapigisha.
Wewe bado siku nne tu kwenye dabi unaenda kuposti maneno ya Haji Manara kupigisha shot club. Kwa unaaminisha mashabiki wote kwamba kuna shot.
Kinachozungumzwa ni kweli.
Yeye go, yani tunatoka kweli kwenye maeneo na misingi ambayo tunahitaji tuione dabi ya Kariakoo ikiflow namna hii. Sio kama naeleweka.
Maanisha watu kwamba kumbe mtu yuko upande wa huku, yeye anajua mambo ya upande wa huku.
Of course, yes. Sasa ile haikai vizuri kwangu. Mimi ni mtu wa mpira, sio mtu wa hayo mambo, kwa sababu mimi sio mtu wa vijembe, sio mtu wa hayo mambo yanayoendelea huko. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi za nini? Za mpira. Yes. Kwa I wish all the best, mechi ikawe nzuri, tuipate ile flow, kuleta test ya kutafsiri kwamba kweli sisi ni ligi namba fulani barani nini pale Afrika.
Afrika.
Yes.
Tumalize na hii.